Tena TV.
Agizo kwa mhandisi mshauri, moja, wahakikishe kwamba hii jengo linakamilika haraka sana, lakini pia ili kufanya ikamilike haraka ni wao kuongeza muda wa kazi, na ikiwezekana wafanye usiku na mchana kama hawafanyi, ili haya majengo yaweze kukamilika na huduma ianze kutolewa mapema, kwa sababu changamoto sehemu nyingine miradi inakuwa ni fedha. Fedha wamesema si tatizo, kwa hiyo tatizo likitokea watakuwa ni wao. Na kikubwa ni kwamba eneo hili linanyesha sana mvua, kwa hiyo lazima katika kipindi hiki ambacho hakuna mvua wahakikishe kwamba wanakitumia vizuri sana, ili kusio na kisingizio cha kwamba mvua zimeanza kunyesha. Jiografia hapa wanaijua na wote tunaijua, kwa hiyo tunawahimiza sana sana waweze kufanya kazi usiku na mchana, na maeneo yote ambayo ni muhimu mvua zitakapoanza yawe tena hayahitaji kufanya kazi, wawe tayari kazi wameshafanya, ikiwa ni kazi za ndani na zile kazi za nje.
Ni kweli muda wa awali wa kumaliza mradi ulikuwa ni miezi 12, lakini kutokana na changamoto kadhaa ambazo zimetokea kwenye mradi, mkandarasi aliomba kuongezewa muda, na hivyo mapendekezo yameshawasilishwa kwa mshitiri ambaye ni TANROADS ili aridhie muda uongezwe mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 2021.
Nataka nimshukuru sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha pesa zote ambazo mkandarasi anadai zote zimelipwa. Hicho sio kitu ambacho kilikuwa ni rahisi, lakini kwa sasa mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni fursa kubwa sana. Nafasi kubwa tunayo kwa sababu sasa hivi, mpaka sasa hivi ninavyosema, TANROADS wametoa eneo ambalo wafanyabiashara karibu 96 wanafanyia biashara zao, lakini bado tumeshapanga kwenye serikali kuleta stendi yetu hapa ndogo ambayo itakuwa abiria wakitoka hapo wanapanda pale, lakini tunataka tutenge maeneo ambayo wafanyabiashara ndogo ndogo watakuwa wanafanyia hapa, mama ntilie na kila mtu.
Tena TV.